Tunaona ndoa nyingi sana zinakufa sasa hivi. Nini kifanyike, mtumishi wa Mungu?
Ndoa zinakufa kwa sababu hatuna oversee katika makanisa yetu. Ndio tatizo.
Hao waliopo je?
Hiyo roho ya uonaji ni shida. Kwa kweli lazima tukubali, na ndio maana kuna mafundisho ambayo ni ya tofauti ya ulimwengu uliopita na sasa ni vitu viwili tofauti.
Kwa vijana wakitaka kuoa, unataka kuniambia watafute muonaji?
Ni ngumu kuambia kila mtu ana dini yake kwa karne ya 21 ni neema ya Mungu, lakini nachokusii kwamba nahitaji vijana wa hawa wawili wanataka kuoana kwenye dini zao wamuombe Mungu.
Ehe. Mm. Mhm.
Mungu ana rehema. Sasa ni haki yake.
Mm.
Swala la ndoa ni haki ya msingi, mwanadamu anastahili.
Mm.
Ndio maana vitu vya muhimu ameshikilia Mwenyezi Mungu.
Mm.
Namba 1 ndoa.
Mm.
Na unafikiri kwamba wachungaji wanakataa habari hiyo ya maono ni kwa sababu gani?
Kifo. Ni kwa utashi wa mtu nani maono. Unapokuwa unajua mtu mmoja ana hofu, anaweza kuona maono haya, labda anaweza kunichukulia waumini wa wengine, wachungaji wengi wamejeruhiwa baada ya kuwa maono yanatokea makanisani yakakatika, yani wale waumini wanapokatika tayari yanaenda kwa muonaji.
Wanaenda kwa muonaji.
Kwa hiyo nao wakashtuka, watu wamejeruhiwa kwa njia hiyo, kwa hiyo inakuwa ni hofu.
Mhm. Mm.
Lakini nasema Mungu ni Mungu tu, na Mungu hana upendeleo.
Mm. Mm.
Ndoa ni ya muhimu, binadamu, vijana, mabinti wawe na waolewe.
Na ambao tayari wameshajeruhiwa, nini kifanyike? Maana tunaona makanisa yanasema mke ni mmoja, mume ni mmoja, ndoa ikifa ile basi tena hakuna kuolewa, baki hivyo hivyo.
Hapo je?
Hapo inakuwaje?
Amani nyinyi hapana, mambo ya ndoa ni mambo.
Wanaponea wapi hawa? Eh.
Hebu turudi kwenye maandiko.
Mm.
Waliyepewa sifa kabisa ya kuwa na mke mmoja ni nani?
Mm.
Ewe Timotheo 2, Timotheo 3 mstari wa 1 mpaka 12. Ni neno la kuaminiwa.
Mm.
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Mhm.
Inampasa askofu au na mke huyu nani?
Mmoja.
Mmoja askofu huyo,
Mmoja.
Askofu au na mke huyu,
mmoja
mzee wa kanisa au na mke huyu, shemasi au na mke huyu, mchungaji au na mke huyu.
mmoja mmoja mmoja.
Sasa wewe je, unayetaka kumwekea limiti? Hii inahitaji ufunuo, inahitaji Mungu atujalie, atufunulie, tusiwabane. Hebu tusome maandiko.
Mm.
Maandiko tukiyasoma yatatuweka huru.
Mm.
Na ndoa ni kitu kingine kabisa kabisa ambacho Mwenyezi Mungu amekishikilia mwenyewe.
Mm. Hakuna mwanadamu anayeweza kushikilia.
Haipo.
Mm.
Kwa sababu kiangalie, haina uhusiano na utajiri, haina uhusiano na umaskini.
Mm.
Nikielezea mambo ya ndoa mnaelewa, lakini
Tunakuelewa.
Tunakuelewa, tunakuelewa.
nani siongeze utamu nikasema mchungaji sasa mbona hivyo imekuwaje?
Mm.
Hapana. Lakini ukweli halisi, ndoa ni kitu cha muhimu kwa mwanadamu, starehe ya ajabu Mungu aliyetubarikia Mwenyezi Mungu ni ndoa. Unacheka ndivyo
Na sasa vijana wakitaka kuonana na wewe, yamkini wamekusikia hapa mchungaji, wanakupataje?
haina shida.
Wana
Unaweza ukawapa namba yako?
Naweza nikawapa
Hebu karibu wape namba yako.
0789
Mhm.
488 381.
Mhm.
Irudie tena.
Nirudie tena.
0789 488 381.
Mhm. Mhm.
Unaweza kuandika katika message kwa sababu watu ni wengi, na wahudumie.
Unaowahudumia.
Na mimi maombi yangu naanzia saa 6 usiku kwa sababu nimeshageuza maombi kabisa
Unaanza saa 6 usiku.
usiku. Na maombi sio lazima unifate ninapo nani usiku, kule kule kwenye hitaji lako naweza nikaa kama hamna muda mahali palikotulia, hamna kusumbua waliolala, ni muhimu kabisa nata message au unatoka mahali pale walikolala wenzio unasogea pembeni ili usiwape Starbucks watu waliopumzika.
Mm. Mm. Mm.
Unafanya maombi pasipokuwa makelele.
Mm.
Mimi nafanya maombi kwa kutumia simu, na nimeona mambo mengi katika usiku huo, na watu wameponywa wengi.
Mm. Mhm.
Wameponywa wengi na ushuhuda ninao.
Mhm.
Kwa mfano kama yule dada aliyekuwa amepoteza na mtoto huko Mafinga, walileta kwenye simu message, walileta ujumbe.
Mhm.
Walikupata kwenye simu tu.
Na mtoto akarudi.
Na mtoto amerudi baada ya kumekaa siku 3, mtoto amerudi na wamesherehekea huko Mafinga.
Akarudi.
Mimi sijawahi kufika Mafinga, wala mama wa mtoto hajawahi kuniona, anasikia kwenye simu.
Ila kwenye simu tu.
Kwa hiyo Mungu hana mipaka, ile tunajiwekea mipaka sisi.
Naona ushauri nini wenye shida wapo huko wanakutana matatizo mengi haswa, unawashauri nini kama wewe mchungaji na kwamba wakutafutaje?
Jamani, ushauri wangu tu, kwa sababu maombi yangu ni bure, sitosema eti uwe na kikwazo, hapana, bure kabisa.
Nimepewa bure, toeni bure.
Netoone bure, wala huto mimi simeona ni wa kawaida jamani,
Ni bure.
Hebu mtazamaji akuone kwanza ulivyo wa kawaida. Mtazamaji, unamwona mchungaji huyu anakwambia ni wa kawaida, hana makuu.
wa kawaida. Mimi sina makuu.
Hana makuu kabisa.
Kukuona pengine kuna ile kuandikisha jina kabla ya kumuona nabii.
Hapana, hapana.
Kwako hiyo ikoje kwako hiyo? Maana watu andae.
Kama toka enzi hizo mpaka mnanijua leo, toka 86 mpaka leo hamjawahi kuniona. Na kazi naendelea ya Mungu, na nimebatiza wengi, na Mungu anazidi kuwaponya, na kanisa karibu linarudi kunyakuliwa, watu hawana habari. Hatuna muda tena, na
Muda umeisha,
Muda
muda umeisha.
ila vijana tu waombe Mungu.
sasa.
Vijana nitawasaidia bure kabisa. Mimi natamani apate ndoa yenye heshima ili idumu, idumu.
Na yenye amani, sio ndoa za sasa hivi chereko chereko.
Ametoa mamilioni ya pesa siku mbili tatu, halafu vijana walionifanya research ya kidogo, watu wanatumia kike mno. Kama una roho kwa vijana, wakitaka nipige semina.